Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakushukuru kwa nafasi ulionipa tuweze kujifunza neno la Mungu kwa njia hii ya mtandao. Somo letu la leo ni tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa nafasi ulionipa uliotupa ya kujifunza neno lako. Neno lako ni chakula cha uzima. Neno lako ni mkate wa kila siku. Neno lako ni njia. Neno lako ni wokovu. Ulituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Baba, asante kwa nafasi hii ya kujifunza neno lako. Naomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo, achilia neema ya kuelewa, achilia neema ya kutendea kazi tunayojifunza. Nafunga mamlaka zote za giza, mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Hutaliondoa neno hili la ufalme ndani ya mtu huyu, hutaliondoa neno la ufalme ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, somo letu la leo ni tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Yesu ndiye aliyesema haya maneno, tafuteni kwanza ufalme wake. Yaani acha mambo mengine yote, tafuta kwanza ufalme, na hayo mengine yote unayosumbuka nayo utapewa, utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye kitabu cha na leo kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6:25 mpaka 33 inasema, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yaani Yesu hapa anasema hivi, usisumbuke kutafuta maisha, usisumbuke kutafuta utajiri, usisumbuke kutafuta cheo, kutafuta umaarufu, kutafuta kibali, kutafuta chochote kizuri cha hii dunia. Wewe tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine yote utapewa kwa ziada. Yaani ukisha upata ufalme wa Mungu, mengine yote yatakufuata. Wewe ni kama mtu amekupa mtihani wa maswali 25, lakini anakuambia fanya tu swali la 22, mengine yote utakuwa umeshafanya. Fanya tu swali la 22. Yaani kama vile Yesu ameturahisishia maisha kwamba wewe usisumbuke kutafuta vitu vingi. Kumbuka hapa Yesu hajasema usifanye kazi, anasema tu usisumbuke kutafuta maisha. Yaani usipambane kupata hela, usipambane ili biashara iuze, usipambane mambo yaende. Yaani wewe pambana kwanza kutafuta ufalme wa Mungu, na hizo biashara na hayo maisha yataenda tu yenyewe ukishaupata ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema usifanye kazi, ana maana fanya kazi kwa sababu ni amri ya Mungu kufanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi sio kwa ajili ya kupata utajiri, sio kwa ajili ya kufanikiwa kwenye maisha, sio kwa ajili ya upate umaarufu. Wewe unafanya kazi kwa sababu ni amri ya Mungu kufanya kazi. Ila tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote, umaarufu, kibali mbele za watu, maisha mazuri, amani, furaha, vyote utavipata baada ya kuupata huo ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, amini usiamini, chanzo cha mafanikio ya mtu ni ufalme wa Mungu ndani yake. Chanzo cha maisha mazuri ya mtu ni ufalme wa Mungu ndani yake. Hapa naongelea wale watu wa Mungu, wale watu wanaomtumaini Bwana. Chanzo cha mafanikio ya mtu wa Mungu yeyote ni ufalme wa Mungu ndani yake. Chanzo cha utulivu na amani ya mtu wa Mungu yeyote ni ufalme wa Mungu ndani yake. Ufalme wa Mungu huwa unakaa ndani ya mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 17:21.
Imeandikwa, wala hawatasema tazama upo huku au huku kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Biblia inasema ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha mambo mazuri yanayompata mtu ni ufalme wa Mungu ndani yake. Chanzo cha mema yote, chanzo cha ulinzi wa mtu wa Mungu ni ufalme wa Mungu ndani yake. Yesu akasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Tafuta kwanza, yani hakikisha wakati wote ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sasa watu wengi makanisani wanafahamu eneo moja tu la kwamba ufalme wa Mungu unaingia ndani yako, lakini hawajui kwamba ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa. Yaani Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu uwe ndani yako na uendelee kuwa ndani yako. Yaani wakati wote ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha siri ya mafanikio ya watu wa Mungu ni ufalme wa Mungu ndani yake. Ni ufalme wa Mungu ndani yake. Biblia inasema Mithali 23:4 inasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Yaani usisumbuke, usipambane ili upate mali. Usipambane ili upate hela. Acha kutegemea akili zako mwenyewe. Hakuna mtu aliyefanikiwa hapa duniani kwa akili zake. Yaani wewe ni rahisi kufungua biashara, kufungua frame na kuweka bidhaa za kuuza. Lakini sio rahisi kumfanya mtu atoke Mbagala, atoke eneo lingine aje kununua kitu kwako. Hiyo inamhitaji Mungu au inahitaji mashetani? Ni yani wewe huwezi ni huwezi kupambana. Biblia inasema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba. Maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu la lile la ulimi linatoka kwa Bwana. Yaani wewe una uwezo wa kufungua duka, lakini huna uwezo wa kuleta wateja. Kazi ya kumfanya mtu atoke Mbagala, atoke Mikocheni, atoke Kinondoni, aje dukani kwako Tegeta, hiyo ni inamhitaji Bwana. Hiyo ni kazi ya Mungu. Watu wa dunia wanatumia mashetani. Watu wa Mungu ni kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema hawezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba. Lazima Mungu amvute kwenda kuja kwako. Lazima Roho Mtakatifu akuletee yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Yaani wewe tafuta tu kwanza ufalme wa Mungu. Ukisha upata ufalme wa Mungu, kila unachokihitaji kitakwenda. Kila unachokitaka kitakwenda. Yaani ukianza biashara itakwenda. Ukianza chochote kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza ufalme wa Mungu. Na mimi nikwambie jambo la uhakika kabisa. Yaani ufalme wa Mungu ndani ya mtu sio kwa habari tu ya mafanikio, habari ya usalama wako. Ili uwe salama hapa duniani, ili uwe salama hapa duniani, lazima ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Mtu yoyote kwenye hii dunia akitaka kuwa salama, ni lazima ufalme wa Mungu uwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo. Ufalme wa Mungu ni kitu gani hicho kinachoitwa ufalme wa Mungu? Ni nini hiyo ambayo inaitwa ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni, kwanza nimekuambia ufalme wa Mungu huwa unakaa ndani ya mtu. Huwa unakaa ndani ya mtu. Sasa ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kwa sababu Mungu ni mtawala. Mungu ni mfalme. Akiwa ndani ya mtu, ujue basi ufalme wa Mungu umo ndani ya mtu. Mungu ni anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mungu ni mtawala. Kwa hiyo akiwa ndani ya mtu, ufalme wa Mungu umo ndani ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Nikusomee maandiko machache matatu yanayokuthibitishia kwamba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ni Mungu ndani ya mtu. Andiko la kwanza ni ambalo nimekusomea hapa juu kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Andiko la kwanza. Andiko la pili ni Bwana Yesu alisema, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuwaijilia. Nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuwaijilia. Ina maana ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Ni Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Ndio maana anasema nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuja, umekwisha waijilia. Ina maana hapa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Andiko la juu linasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Nikusomea andiko la tatu linasema au amjui maandiko yanasema au amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sehemu nyingine anasema au amjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Ona hiyo. Ina maana kwamba yani Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Yesu anasema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuijilia. Hapa ni kwamba ufalme wa Mungu ni Mungu ndani yetu. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu ndani yako ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo basi, kama huo ndio uelewa, kwa hiyo basi kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Mungu hawe ndani yako. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Roho Mtakatifu awe ndani yako. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Roho Mtakatifu awe ndani yako wakati wote. Mungu awe ndani yako wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kulinda Mungu awe ndani yako wakati wote. Ndio inaitwa kutafuta ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza Mungu awe ndani yenu wakati wote. Tafuteni kwanza Roho Mtakatifu awe ndani yenu wakati wote. Ushindi wa mwanadamu hapa duniani ni Mungu ndani yake wakati wote. Mungu akiwa ndani yako wakati wote hapa duniani ni mshindi kuliko unavyofikiri. Utakuwa salama kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Na kutafuta ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Mungu awe ndani yako wakati wote. Ni kutafuta Roho Mtakatifu awe ndani yako wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua nyingine kidogo. Kumbuka ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani ya mtu. Ina maana Mungu anaweza kumwacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani ya mtu. Na au Mungu anaweza kumwacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza. Yaani jilinde, linda Mungu asikuache. Linda Mungu, ufalme wa Mungu usiondolewe ndani yako. Biblia inasema kwa sababu hiyo, Mathayo 21:43. Mathayo 21:43 anasema kwa hiyo, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani yetu. Ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani ya mtu. Mungu anaweza akamwacha mtu. Ina maana Mungu, Roho Mtakatifu anaweza akamwacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamwacha mtu. Ulikuwa na Mungu mwaka jana, mwaka huu hauna Mungu. Na jambo baya zaidi, Roho Mtakatifu akikuacha, huwezi kujua kama amekuacha. Unaweza ukaona uko vile vile tu, na ukikemea mapepo yanatoka, na ukifanya hivi mambo yanaenda, ukianza biashara zinaenda, lakini ameshakuacha saa nyingi. Ndio maana maandiko yanasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Ina maana wapo walianza na Bwana, alafu Bwana akawa ameshawaacha, wanaendelea kusema Bwana Bwana, lakini hawaendi mbinguni. Maana yaani ufalme wa Mungu haumo ndani yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha kwamba ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani ya mtu. Mungu anaweza akamwacha mtu. Na ndugu yangu, Mungu akimwacha mtu, mateso yanaanza. Utakumbuka Mungu alimwacha Sauli. Sauli ambaye alikuwa mfalme. Imeandikwa roho ya Bwana ikamwacha Sauli. Roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia. Mungu akimwacha mtu, shetani anaingia. Ufalme wa Mungu ukiondolewa ndani ya mtu, ufalme wa shetani unaingia. Ndio maana Mungu alipomwacha Sauli, ufalme wa shetani ukaingia. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka pia Mungu alimwacha Samsoni. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu, alipokosea masharti tu, alipotenda dhambi tu ya kutoa siri ile, Mungu akamwacha. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba ufalme wa Mungu unaweza kuondolewa ndani yako. Mungu anaweza kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa Mungu ukiondolewa ndani yako, ni mateso yanaanzia hapo. Shetani hawezi kumgusa mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Haiwezekani kabisa. Shetani hakusogelei ukiwa na Mungu ndani yako. Huwezi kuuliwa wala kupigwa na chochote kwenye hii dunia kama Mungu yuko ndani yako. Ila ufalme wa Mungu ukiondolewa ndani yako, Mungu akiondolewa ndani yako, mateso yanaanza. Mateso yanaanza. Ndio maana Yesu anasema ukitaka uwe salama kwenye hii dunia, tafuta kwanza ufalme wa Mungu uwe ndani yako wakati wote. Tafuta kwanza Mungu awe ndani yako wakati wote. Vinginevyo utaishi kwa mateso sana kwenye hii dunia. Kwa sababu Mungu alipomwacha tu Sauli, mateso yakaanza. Akiomba Mungu amsikii. Wafilisti wanamshambulia, hawezi kupigana nao mpaka wakamuua. Unaona hiyo? Mungu alipomwacha Samsoni, Wafilisti walimkamata wakamtoboa macho, wakamtesa, akaenda kusaga ngano gerezani. Ni baada ya Mungu kumwacha. Ufalme wa Mungu ukiondolewa tu, mateso yanaanza. Ndio maana Mungu anasema utafuta uwe na Mungu wakati wote. Usikubali Mungu akuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo anayekwambia haya yalimpata hata na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alimpata. Maandiko anasema maeneo mengi sana hii, Biblia inasema Yesu alikuwa anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Au amwamini kama Baba yu ndani yangu na mimi ndani yake. Ina maana ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya Yesu. Mungu alikuwa ndani ya Yesu. Tangu Yesu anaanza huduma, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Ndio maana anasema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ina maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya Yesu. Ndio maana alitembea kwa ushindi sana. Hakuna kilichoweza kumdhuru. Hata walipotaka kumuua, kumtupia kwenye korongo, alipita katikati yao. Hakuna aliyeweza kumuua. Hata walipotaka kumpiga kwa mawe, walishindwa kwa sababu aliambia, mnanipiga kwa mawe kwa kosa gani? Ina maana yaani ile Mungu ndani yake inazuia mauti, inazuia chochote kibaya. Yaani Mungu ndani yako ndio ulinzi wako, ndio amani yako, ndio furaha yako, ndio baraka yako, ndio kufanikiwa kwako. Yesu alitembea kwa ushindi kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake wakati wote. Lakini dhambi ya ulimwengu ilipoletwa juu ya Yesu, dhambi ya ulimwengu ilipoletwa tu juu ya Yesu, Roho Mtakatifu akamwacha Yesu. Mungu Baba akamwacha Yesu. Ndiyo mateso yale yote yakaanza. Ndio maana Yesu kuna mahali analia anasema, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mwanzoni alikuwa naye, ndio maana walikuwa hawawezi kumkamata wala hawawezi kumpiga. Na kuna mahali walimfika sasa wanataka kumshika, alipoambia ni mimi, wakaanguka chini wote. Kwa nini? Haiwezekani kukamatwa, haiwezekani kwenda polisi, kwenda jela, haiwezekani kuibiwa, kupigwa, kuuliwa, haiwezekani chochote mpaka Mungu akuache.
Ndio maana kuna mahali Daudi anasema adui zangu wananisema wakisema Mungu wake amemwacha, mkamateni. Unaona, ni mpaka Mungu akuache ndio adui wanakuweza. Yaani Mungu akiwa pamoja na wewe haiwezekani kabisa, kwa sababu mbingu nzima inapigana upande wako. Haiwezekani kupigwa, haiwezekani kushindwa. Utaanza biashara italindwa, utaoa mke atalindwa, utafanya kila kitu, maisha yatakwenda kabisa. Unaona hii? Nakwambia hivi, Yesu alijua hii siri, ndio maana akatudokezea na sisi. Jamani, siri kubwa ya maisha ya mtu duniani hapa, tafuta kwanza Mungu awe ndani yako. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Ukipata hilo, ukimaintain hilo, imeisha. Mambo mengine wewe yanakujia yenyewe tu, yenyewe tu. Unaona hiyo? Sasa nakuonyesha kwamba Mungu, ufalme wa Mungu ulipoondolewa ndani ya Yesu, Mungu alipomwacha Yesu, mateso yale yote ndio yalianza. Yesu asingeenda msalabani. Hakuna ambaye mtu angeweza kumpeleka Yesu msalabani. Ni mpaka Mungu alipomwacha ndio Wayahudi wakamkamata, yakaanza mateso ya taji ya miiba kichwani, yakaanza mateso ya vipigo, akapigwa sana, akavuliwa nguo hadharani mbele ya washirika wake, akaachwa uchi mbele ya wanawake, mbele ya washirika wake, tukanwa, temewa mate, fukuzwa huku na huku, pigwa vibaya sana, piga piga kama mwizi, kama jambazi. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu umeondolewa ndani yake. Ni kwa sababu Mungu amemwacha. Ile dhambi ya ulimwengu ilipokuja tu juu yake, Mungu akamwacha Yesu. Roho Mtakatifu akamwacha Yesu. Mateso yakaanza. Nimekwambia ufalme wa Mungu ukiondolewa ndani yako, mateso yanaanza, vipigo vinaanza, kukataliwa kunaanza. Yesu akachukiwa na watu wote. Kila mtu anasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Jamani, kwani amekosea nini? Asulubiwe tu. Kwani asulubiwe tu. Ah, basi kama ni hivyo, hapa tuna jambazi. Chagueni tu, tumsulubishe jambazi au tumsulubishe Yesu. Ah, huyu jambazi achana naye, msulubishe Yesu tu. Yani ni kwamba watu wote wanamchukia. Kila kitu, kila mtu anamchukia. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa ndani yake. Yaani wewe rafiki yangu, ukijua hii siri, utatunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Yaani uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, watu wote wanakupenda, watu wote wanakuheshimu, watu wote wanakuhofia. Kila mtu hata mtu hakujui lakini anajisikia kukuamkia tu. Kwa nini? Mungu ndani yako. Yaani watu wote wanakuheshimu, watu wote wanakupenda, hata mtu hakujui anataka kukusaidia tu. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kuna kitu kinawavuta, kinawaambia huyu ni mtu mwema, huyu hana tatizo, msaidieni. Haya, yani ni mapepo yote yanarudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufalme huu ukiondolewa, unakataliwa na kila mtu. Yaani unakuwa mtu wa kutupwa tupwa, mtu wa kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha kwamba sasa wewe nimekuonyesha mfano wa kwanza ni Yesu alipo ufalme ulipotolewa, mabaya aliyompata. Nikuonyeshe pia Samsoni. Samsoni naye hivyo hivyo, maandiko yanasema kitabu cha Waamuzi 16:20-21. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Unaona hii? Bwana alipomwacha Samsoni, mateso yakaanza. Wakamkamata. Lakini wakati miaka yote walikuwa hawawezi kumkamata. Yaani Wafilisti wanamvizia wamkamate, lakini wanakata kamba zao zile, anachukua taya ya punda anawaua karibu 100. Aliua watu 1000 kwa taya ya punda, Samsoni peke yake. Walipomfungia kwenye mji wakasema sasa tumemkamata, hana pa kutoka. Aling'oka na geti la mji, akaling'oa geti la mji, akalipeleka mlimani, akaishia zake. Yaani alikuwa hazuiliki. Yaani Samsoni alikuwa anatembea kama simba, hazuiliki na mtu yeyote. Kwa nini? Mungu alikuwa ndani yake. Ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yake. Alikuwa bouncer. Lakini Mungu alipomwacha, Ufalme wa Mungu ulipoondolewa ndani yake, walimkamata kama wanakamata panya tu, wakamng'oa macho, mateso yakaanza, kapelekwa gerezani, saga ngano, mateso mengi. Ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu leo. Mungu akikuacha tu, magonjwa yanaanza, umaskini unatawala, mauti na kupiga, mauti na kutesa, mambo mabaya, matukio mabaya yanakupata. Kwa nini? Mungu amekuacha. Ufalme wa Mungu umeondolewa ndani yako. Vivyo hivyo wewe waona tu duniani umo na mateso, ni Mungu hayumo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuonyesha mfano mwingine. Huyu ni Samson. Hata Ayubu. Unaona mateso yale yote ya Ayubu ni ufalme wa Mungu ulioondolewa ndani yake. Ufalme wa Mungu ulipokuwa ndani ya Ayubu, yani Mungu alipokuwa pamoja na Ayubu, Ayubu alikuwa mtu tajiri sana. Ayubu alilindwa, alikuwa kuna mahali shetani anamwambia Mungu, huyu Ayubu nafikiri anakupenda bure, wewe umemzingira kwa ukigo pande zote. Ina maana Mungu alipokuwa pamoja na Ayubu, Ayubu alilindwa pande zote. Walindwa wanawe, alilindwa mke wake, alilindwa wafanyakazi wake, mali zake zote zilindwa. Ayubu alikuwa amebarikiwa sana. Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja naye. Ufalme wa Mungu ulikuwa pamoja naye, ulikuwa ndani yake. Ufalme wa Mungu ulipoondolewa tu kwa Ayubu, Mungu alipomwacha Ayubu, mateso yakaanza, mateso ya magonjwa ya kutisha yakaanza, akafiwa na wanawe wote. Nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa. Akaibiwa mali zake zote. Nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa. Ni mateso ya umaskini, ni mateso ya magonjwa, akakataliwa na kila mtu. Ayubu alidharauliwa mpaka na watoto. Anasema wakati ule watu walikuwa wakiniona wanapiga sana magoti, wanatetemeka. Sasa hivi mpaka watoto wanamzomea, wanamdharau, dharauliwa na kila mtu. Nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa. Mungu akikuacha, dunia hii inakukataa, kila kitu kinakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee, unaweza kusema mtumishi wa Mungu haya yote anayatoa wapi? Ayubu 29 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Hapa ni Ayubu anakumbuka siku zile ambazo Mungu alikuwa ndani yake. Kama katika siku hizo Mungu aliponilinda. Anakumbuka Mungu alikuwa na ulinzi wakati huo. Anasema wakati Mwenyezi alipokuwa kali pamoja nami. Unaona hiyo? Yaani hapa anasema wakati Mungu alipokuwa pamoja naye. Maana sasa hivi amemwacha. Ayubu anasema kama katika siku hizo Mungu alipokuwa wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami. Ina maana wakati huo Mungu alikuwa pamoja. Sasa hivi Mungu amemwacha, lakini anakumbuka kipindi hicho ambacho Mungu alikuwa ndani yake. Mungu alikuwa pamoja naye. Anasema wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi na jabali iliponiminikia mito ya mafuta. Anakumbuka siku ambazo alikuwa amefanikiwa sana, tajiri mkubwa sana. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, unafanikiwa sana, unaongezeka sana, unastawi sana, unakuwa na afya njema, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, hamna kuumwa. Yaani ukiumwa tu ni mafua ya siku mbili imeisha, ni kihoma cha siku moja kimeisha, lakini unakuwa na afya njema wakati wote, unakuwa mzima wakati wote. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umo ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Akiondoka tu ndio utajua kwamba kuna kitu umekipoteza. Ndio utajua kuna kitu kimeondolewa ndani yako. Na hiyo watu wanasema si nyota imeibiwa, si nyota imefanyaje. Yaani sio habari ya nyota hapa. Ni habari ya Mungu kuwa ndani yako. Mungu akikuacha ndio nyota imeondoka, ndio kila kitu kimeondoka, yaani ule uzima umeondoka. Mauti na kutawala sasa. Mauti na kutesa. Kwa sababu nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa. Yaani wewe Mungu akiwa hayupo hata nyota hazifanyi kazi. Na Mungu kama hayupo ndani yako, hakuna kitu chema kinachoendelea kwenye maisha yako. Kila kitu kinaanza kufa. Yaani kila kitu kinaanza kuharibika. Ayubu alipitia mateso makali sana, magumu sana, maisha magumu sana. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uliondolewa. Na kuonyesha haya ujue kwamba Kwa nini Yesu alisema tafuta kwanza ufalme wa Mungu uwe ndani yako? Tafuta kwanza Mungu awe ndani yako. Mengine yote utayaona tu, wala utasumbuka nayo. Hata Adamu kabla hajatenda dhambi, ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yake. Alipotenda dhambi tu, ufalme wa Mungu kaondolewa, akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Alikuwa na maisha mazuri, akaanza kuwa na maisha mabaya, maisha magumu. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umeondolewa ndani yake. Ni hasara kuliko unavyodhani Mungu akikuacha. Na utasema sasa hivi Yesu amekufa msalabani, ya damu ya Yesu, Mungu hawezi kukuacha. Mtu asikudanganye. Anakuacha na ukiwa umeokoka. Anamwacha nabii itakuwa wewe. Anamwacha mchungaji itakuwa wewe. Wachungaji wengi tunaona wameachwa. Walianza vizuri na Mungu, sasa hivi hawana Mungu kabisa. Namuona kabisa mchungaji anapitia maisha ambayo mwenye Mungu hawezi kupitia hayo. Hawezi. Kwa nini? Kuna mahali alichengana na Mungu akaachana. Na nimekwambia Roho Mtakatifu akikuacha huwezi kujua kama amekuacha. Nitakuonyesha tu. Tuko pamoja, twende pamoja tu. Kwa hiyo nataka uone jumla ya mambo yote ni kwamba kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Mungu awe ndani yako wakati wote. Mungu awe pamoja nawe wakati wote. Ndio inaitwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua nyingine tena. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Jinsi ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo jinsi ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama tumejifunza ufalme wa Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Mungu awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza na tunaingia kwenye hatua ambayo jinsi ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Njia ya kwanza ni kutafuta kwanza uzaliwe mara ya pili. Kwa sababu ufalme wa Mungu unaingia ndani ya mtu pale anapozaliwa mara ya pili. Ufalme wa Mungu unaingia ndani ya mtu pale anapozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, hatua ya kwanza ni kuokoka au kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Ni hatua ya kwanza. Na hii ndio hatua ambayo Wakristo wengi wanadhani wamemaliza. Akifanya moja anajua tayari imeisha. Haijaisha. Ndio maana hawana Mungu. Wakristo wengi hawana Mungu. Watu wengi wa Mungu hawana Mungu. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Yaani ufalme wa Mungu unaingia ndani yako kwa kumwamini Yesu, kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ukimwamini tu Yesu, ufalme wa Mungu unaingia ndani yako. Mungu anaingia ndani yako. Ukimpokea Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. So kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19:2. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kuwa kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Yaani ukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa hiyo njia namba moja ya kupokea, ya kutafuta, njia ya kwanza ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Lakini njia hii haitoshi. Hii ndio njia ambayo Wakristo walokole wanaishia. Anampokea Yesu, Mungu anaingia ndani yake, ufalme wa Mungu unaingia ndani yake, alafu yameisha. Hayajaisha. Na kupeleka njia ya pili. Njia ya pili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Njia ya kwanza ya kutafuta ufalme wa Mungu ni kumpokea Yesu. Kwenye njia ya kwanza Mungu anaingia ndani yako. Ufalme wa Mungu unaingia ndani yako. Njia ya pili sasa ni kutunza ule ufalme wa Mungu ukae ndani yako, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ambayo ndio hii ndio njia kubwa na ndio kazi ambayo utakuwa unaifanya kila siku mpaka Yesu anarudi, ni kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ni kujilinda Mungu asikuache. Ni kujilinda Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaupokea ufalme wa Mungu, hatua inayofuata ni kujilinda ufalme wa Mungu usiondolewe ndani yako.
Ufalme wa Mungu usiondolewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya pili, na nikwambie jambo la uhakika kabisa. Nikwambie jambo la ukweli na la uhakika kabisa. Jambo peke yake, jambo pekee linaloondoa ufalme wa Mungu ndani ya mtu ni dhambi. Dhambi ndiyo kitu peke yake kinachoondoa ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Mtu wa Mungu, nikwambie jambo la uhakika kabisa. Hakuna jambo lingine lolote linalomtenga mtu na Mungu isipokuwa ni dhambi. Ile dhambi unayoifanya mara kwa mara inakutenga mbali na Mungu. Ile dhambi unayoirudia mara kwa mara, ile dhambi ambayo huwezi kuiacha, ndio inayokufarakanisha mbali na Mungu kabisa. Na nikwambie jambo la ukweli kabisa, dhambi ile ambayo unaifanya mara kwa mara, dhambi ile ambayo huwezi kuiacha, hainaga msamaha. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Wewe unaungama huachi, kwa hiyo Mungu atakuacha, lazima tu atakuacha. Kwa hiyo dhambi ndio jambo peke yake linalomtenga mtu na Mungu, na dhambi ndio inayofanya ufalme wa Mungu uondolewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Isaya, kitabu cha Isaya 59:2-3 inasema hivi, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Biblia inasema hivi, dhambi inamtenga mtu na Mungu. Dhambi inamfarakanisha mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uongo ule, ile dhambi ya kusema uongo mara kwa mara uachi, inakutenga mbali na Mungu. Ukisema uongo leo ukatubu, damu ya Yesu inakusafisha kabisa. Lakini kwa sababu unarudia rudia, unatubu unarudia tena, unatubu unarudia tena, unatubu unarudia tena, Mungu anakuacha. Roho Mtakatifu anakuacha. Inaitwa umefanya dhambi makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inamtenga mtu na Mungu. Dhambi peke yake ndio inayomfanya Roho Mtakatifu anakuacha. Kwa hiyo anaposema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, ni kutafuta kwanza kujilinda usitende dhambi. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza usitende dhambi. Jilinde kufa na kupona. Jilinde kwa nguvu zako, kwa kila unachoweza, kwa maarifa mengi ya jifunze namna ya kujitenga mbali na dhambi. Jifunze namna ya kupigana na dhambi. Dhambi iwe mbali kabisa na wewe, ndipo ufalme wa Mungu utakaa ndani yako siku zote. Lakini ile dhambi unayorudia mara kwa mara, ufalme wa Mungu unaondolewa ndani yako, unakuacha. Mungu anakuacha. Yesu akasema kitabu cha Mathayo 7:21-22, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Kama sijasoma andiko hili, nisome hivi Mathayo 4:17 inasema hivi, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno tubuni ina maana acha dhambi ili ufalme wa Mungu ukae ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno tubuni kwenye Kiingereza imeandikwa repent. Repent ni kugeuka na kuacha. Repent ni kugeuka na kuacha. Unaona? Kwa hiyo anasema tubuni, ina maana acha dhambi ili ufalme wa Mungu uingie ndani yenu na kukaa. Vinginevyo utaingia afu utatoka. Ili ufalme wa Mungu uingie ndani yenu na kukaa, acha dhambi. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni ili ufalme wa mbinguni uingie ndani yenu na kukaa. Ndio maana hili andiko. Kwa hiyo watu wengi wanatubu kweli, ufalme wa Mungu unaingia ndani yao. Lakini baada ya muda Roho Mtakatifu anawaacha kimya kimya. Utajuaje Roho Mtakatifu amewaacha kimya kimya? Mateso yanaanza, vurugu zinaanza. Ulipokea Yesu ukawa na amani zote na furaha zote, ulikuwa na utulivu sana. Sasa hauna utulivu kabisa, ni matukio juu ya matukio. Kwa nini? Mungu amekuacha. Na hiyo Mathayo 7:21-22 inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sio kila mtu anaita Bwana Bwana atakwenda mbinguni. Ya maana ufalme wa mbinguni haumo ndani ya kila mtu anayesema Bwana Bwana.
Yaani sio kila mlokole unayemwona barabarani ufalme wa mbinguni umo ndani yake. Sio kila mchungaji, sio kila nabii ufalme wa mbinguni upo ndani yake. Ni yule tu anayefanya mapenzi ya Bwana, ni yule ambaye hatendi dhambi, ni yule ambaye anaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ndiyo siri ya kutunza ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujilinde. Wewe huwezi kuzini mara kwa mara alafu useme ufalme wa Mungu umo ndani yako. Yaani umezini leo ukatubu, ukazini wiki ijayo ukatubu, ukazini wiki ijayo ukatubu, alafu unategemea Mungu aendelee kuwa ndani yako. Sio kweli. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila unapotenda dhambi utukufu wa Mungu unapungua. Kila unapotenda dhambi utukufu wa Mungu unapungua, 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 unapungua. Utashangaa Roho Mtakatifu amekuacha. Unaona, mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kila unapokanyaga neno la Mungu, utukufu wa Mungu unapungua kwenye maisha yako, unapungua, unapungua. Nguvu za Mungu zinapungua. Roho Mtakatifu anakuacha kidogo kidogo. Ukuja kustuka, hauna Mungu kabisa. Unaona hiyo? Kwa hiyo dhambi ndio inayemuondoa Mungu ndani ya mtu. Wagalatia 5:19-21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema hivi, watendao dhambi, maana matendo ya mwili ndio dhambi. Uasherati ni uzinzi, uasherati, uchafu, ufisadi, magomvi. Mtu ukitenda dhambi mara kwa mara, ufalme wa Mungu, Biblia inasema watu wafanyao mambo yanayofanana na haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana ufalme wa Mungu haumo ndani ya mtu anayetenda dhambi. Haumo ndani ya mtu anayetenda dhambi. Ukitaka ufalme wa Mungu ukuache, ukitaka Mungu akuache, anza kutenda dhambi baada ya kuokoka. Ukiokoka ukaendelea kutenda dhambi, Mungu anakuacha. Ufalme wa Mungu unaondolewa ndani yako. Nimewasikia wahubiri wengi sana wanasema ukiokoka Mungu anaingia ndani yako kweli, unakuwa mwana wa Mungu. Na ukikosea ni mtoto wa Mungu amekosea. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha. Mimi nakupa ushahidi wa maandiko. Biblia inasema hivi, kwa habari ya dhambi, watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Ina maana kinachomfanya mtu awe mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu au mtoto wa Ibilisi ni dhambi. Imeandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa habari ya dhambi, watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Yaani utamtambua huyu ni mwana wa Mungu kwa kigezo cha dhambi. Ukimwona mtu ana nyumba ndogo, huyu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Ukimwona mtu amekopa hela za watu hazilipi, amedhulumu mtu, ujue huyo sio mtu wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Alikuwa amehama sasa. Alianza kama mchungaji, sasa hivi sio mchungaji. Alianza kama mlokole, sasa hivi sio mlokole. Sasa hivi sio, ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inamfukuza Mungu ndani ya mtu. Maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake. Waraka nikusomea waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu. Maana ukiishi maisha yaliyo mbali na dhambi, Mungu anakaa ndani yako. Ila ukianza kutenda dhambi, Mungu anakuacha. Anakuacha. Unaona hiyo? Mungu anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuambie wakati tuingie kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho cha somo letu la leo, nataka nikuonyeshe kwamba kwenye kipengele cha mwisho nataka nikuonyeshe kwamba sio kila dhambi inamuondoa Mungu ndani ya mtu. Sio kila dhambi inamfanya Mungu akuache. Ni ile dhambi ya makusudi. Ile dhambi unayofanya kusudi ndio inamfanya Mungu akuache kabisa. Inamfanya Mungu ahame kwenye moyo wako.
Ni ile dhambi unayofanya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi ya makusudi, alafu kuna dhambi ya bahati mbaya. Dhambi ya bahati mbaya ukitubu urudi tena. Ulikuwa hujui kama kupita njia hii ni kosa. Ukaambiwa bwana, hii njia hapa hairuhusiwi. Kwa hiyo kuanzia leo, kesho upite tena pale, unapita sehemu nyingine. Ulikosea bahati mbaya. Kwa hiyo wewe Mungu hawezi kukuacha kwa sababu ulifanya dhambi ya kupita vile. Mungu hawezi kuacha. Lakini wewe ulikosea kupita njia hii. Unaambiwa bwana, hii njia usipite, hairuhusiwi kupita. Kesho unapita tena pale pale pale. Bwana, hii njia hairuhusiwi kupita. Unapita tena pale pale mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Wewe unafanya dhambi kusudi. Dhambi ya makusudi ni ile dhambi ambayo unaifanya mara kwa mara. Unaonywa mara nyingi, lakini wewe unaifanya tu. Dhambi ya makusudi ni ile dhambi ambayo huwezi kuacha. Wewe unasema uongo kila leo. Unatubu unarudia tena. Unatubu unarudia tena. Dhambi ya makusudi ni ile dhambi ambayo huwezi kuacha. Wewe ni una girlfriend, ni una boyfriend, wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, wewe unafanya dhambi kusudi. Unajua kabisa kuzini ni dhambi, lakini una girlfriend, una boyfriend. Unajua kabisa kuiba ni dhambi, lakini bado dukani kwa watu unaiba tu. Unaiba vitu vya watu. Unatubu unarudia tena. Unatubu unarudia tena. Unatubu unarudia tena. Nimekwambia aungamaye dhambi na kuacha ndio anapata msamaha. Wewe unayeungama afu uache, haupati. Unafanya dhambi kusudi. Kufanya, ndio maana nasema Biblia inasema aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika, asipate dawa. Ina maana anayefanya dhambi kusudi huwa anakufa. Haponi. Ina maana Mungu anamwacha. Kufa maana yake anakufa kiroho, maana Mungu anamwacha. Alafu kifo cha mwili kinafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inayomuondoa Mungu kwenye maisha ya mtu ni dhambi ya makusudi, ile dhambi unayofanya kusudi. Waebrania, kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Narudia, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Alafu inaendelea, haikumpasa adhabu iliyo kubwa. Nimeruka maneno mengine hapa. Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga. Hapa imeandikwa ikiwa mtu amevunja sheria, ikiwa mtu amevunja sheria ya Musa, inampasa adhabu ya kifo. Je, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile andiko nalirudia lote kwenye nani? Waebrania 10 kuanzia mstari wa 26. Inasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao waipingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona hiyo? Maandiko yanasema ukifanya dhambi kusudi, ukifanya dhambi kusudi baada ya kumpokea Yesu, tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, yaani ukifanya dhambi makusudi baada ya kumpokea Yesu, yaani wewe umekanyaga damu ya mwana wa Mungu, umeihesabu damu ya agano kuwa ni kitu ovyo, umemfanyia jeuri Roho wa neema. Biblia inasema hakuna tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifanya dhambi kusudi, Biblia inasema hakuna tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Yaani hakuna tena damu, kwa sababu umeshaikanyaga ile damu ya Yesu ile kusafisha. Umeshamfanyia jeuri Roho wa neema. Hakuna dhabihu itakayoweza kukusafisha wewe. Yaani wewe ni Mungu anakuacha. Unakufa kiroho, alafu baadaye unakufa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kufanya dhambi kusudi ni kufanya dhambi mara kwa mara. Dhambi hiyo hiyo mara kwa mara. Kufanya dhambi kusudi ni kurudia dhambi hiyo hiyo mara kwa mara. Unatubu leo, kesho unarudia tena. Unatubu kesho, unarudia tena. Tubu wiki hii, wiki ijayo unarudia tena. Tubu mwezi huu, mwezi ujao unarudia tena. Wewe unayeishi na boyfriend na girlfriend, wewe unafanya dhambi kusudi. Wewe ambaye unakopa ulipi, unafanya dhambi kusudi. Wewe ambaye unaiba mara kwa mara, unafanya dhambi kusudi. Wewe ambaye haujasamehe mtu, yaani mmegombana alafu hamjasameana, wewe unafanya dhambi kusudi. Yaani unajua kabisa kutokusamehe ni dhambi, lakini haumsamehe mwenzio. Kisa amenitelekeza na watoto, kisa anipendi, kisa ameniibia. Hakuna sababu ni yaani wewe Mungu akikwambia samehe, hakuna mjadala, ni kusamehe tu. Unataka kujiponya nafsi yako, unataka Mungu awe ndani yako, samehe tu. Na amekudhulumu sawa, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile dhambi unayorudia mara kwa mara, unagombana wenzio, unagombana tena. Yaani wewe kitu kidogo tu hasira mpaka unagombana. Kitu kidogo tu hasira mpaka unagombana. Yaani wewe Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Hakai. Wewe unafanya dhambi kusudi. Ile dhambi unayofanya kusudi ndio inayomfukuza Mungu ndani yako. Ndio inayomfanya Mungu akuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tamaa ikiisha kuchukua mimba, Yakobo 1:15. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Dhambi unayorudia mara kwa mara inakomaa, inazaa kifo, inazaa mauti. Mauti maana yake unatengwa na Mungu sasa. Mauti kazi yake inakutenga na Mungu. Shetani anaingia sasa. Ile dhambi inakomaa, inakuwa mauti. Mungu hakai penye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:6. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mtu ambaye hawezi kujizuia kutenda dhambi, mtu ambaye anarudia dhambi mara kwa mara, mtu ambaye hawezi kuacha dhambi, amekufa kiroho ingawa yuko hai. Ukifa kiroho ina maana Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Ukifa kiroho ina maana Mungu ameshakuacha. Mungu ameshakuacha. Mungu akitoka mahali mauti inashika, ina cover ile sehemu. Unakuwa umekufa kiroho. Unakuwa hauko hai kiroho. Biblia inasema alitufanya hai akisha kutusamea makosa na dhambi zetu. Ina maana Roho Mtakatifu akiingia unakuwa hai. Sasa kufa kiroho maana yake Roho Mtakatifu amekuacha. Mungu amekuacha. Ufalme wa Mungu umeondolewa. Sasa Yesu anasema hivi, mtu wa Mungu, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ilinde, ilinde usiku na mchana. Ufalme wa Mungu uwepo ndani yako. Ilinde usiku na mchana, Mungu asikuache. Unaona, Mungu asikuache. Ilinde usiku na mchana, Mungu asikuache. Amen. Yaani Yesu anasema jilinde, jilinde. Na inawezekana unajitenga mbali tu na watu ambao wanaongea maombea, unajitenga mbali na watu ambao wewe ni kijana, usikae karibu na wasichana ambao sio wachumba zako wala sio nani wako. Mwanamume usipende kuwa na mahusiano ya ukaribu na wanawake ambao sio mke wako. Kaa mbali, jitenge, jilinde yani. Jilinde, jilinde, usipende kuwa karibu karibu na wanawake ambao sio mke wako. Hey, sijasema usifanye nao kazi. Unafanya nao kazi, lakini acha ule ukaribu wa kusema mnaongozana kila siku kila siku, nenda hivi, tunasindikizana hivi, twende mpaka huku, twende mpaka huku. Biblia ikisema kimbia zinaa, ina maana kimbia zinaa. Wewe una mahusiano kazini, ni mahusiano ya kikazi basi. Usiwe na urafiki wa karibu, mnafuatiliana fuatiliana, unampa ibilisi nafasi. Unampa ibilisi nafasi, utaanguka tu lazima tu. Jilinde, linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Maana mule yuko Roho Mtakatifu. Atakuacha yule, atakuacha yule.
Ukitaka kuwa salama, jilinde kila siku. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kutafuta kwanza Mungu awe ndani yako wakati wote. Na nimekwambia kitu peke yake kinachomuondoa Mungu ndani yako ni dhambi unayorudia mara kwa mara, dhambi unayoifanya mara kwa mara. Wewe ni muongo kila siku, wewe ni mzinzi kila leo, wewe ni unagombana kila leo. Ukiachana na mke, ufalme wa Mungu unaondolewa ndani yako, kwa sababu haurudi mpaka ukapatane na yule mke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu haachani katika ndoa. Aliye wa Mungu hasemi uongo. Biblia inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, maana amezaliwa kutokana na Mungu. Unaona hiyo? Kwa hiyo mtu wa Mungu hazini, hasemi uongo. Aliye wa Mungu haibi. Aliye wa Mungu anawahesabu wenzake kuwa bora kuliko yeye. Aliye wa Mungu anawapenda watu wote. Basi mpendwa mtazamaji wangu, nimefika mwisho kabisa wa somo letu la leo, na kushukuru kwa nafasi ulionipa ya kunisikiliza mpaka mwisho. Mungu amefungua akili yako, amefungua na ufahamu wangu. Mungu akupe neema ya kuyatendea kazi haya yote. Baba, nakushukuru Bwana kwa nafasi uliotupa na utulivu wa kusikiliza na kusema. Baba, lihimidiwe jina lako. Asante Bwana Yesu, tupe neema ya kuwafanyia kazi. Tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali tu watendaji. Na mbariki msikilizaji wangu huyu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.